School, changamka. Nilimsahau mtu mmoja ana ushuhuda mkubwa sana. Na si vyema tukampita. Yaani sherehe hii haitakolea kama hatujamsikia. Kwa baada ya Sunday School, Mama Sage uwe tayari.
Je, ni nani kwenu mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au ni yupi kwenu mwanaye akimwomba samaki atampa nyoka? Je, ni nani kwenu mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Je, ni nani kwenu mwanaye akimwomba samaki atampa nyoka? Hakuna, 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 hakuna. Mzazi wa hivyo. Kumpa mwanaye nyoka? Hakuna. Badala ya samaki? Hakuna, hakuna, hakuna. Mzazi wa hivyo. Kumpa mwanaye jiwe? Hakuna. Badala ya mkate? Hakuna, hakuna, hakuna. Mzazi wa hivyo. Hakuna, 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 hakuna. Mzazi wa hivyo. Hakuna, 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 hakuna. Mzazi wa hivyo. Mzazi wa hivyo hakuna. Shauku yetu sisi watoto kwa wazazi wetu ya kuwa. Ni shauku yetu sisi watoto kwa wazazi wetu ya kuwa. Ni shauku yetu sisi watoto kwa wazazi wetu ya kuwa.
Asante watoto.
Mshukuru sana baba. Msiseme huyu mzee mpaka sasa hivi astaafu anaimba. Mimi ndio ni kumekucha. Nilikuwa sijui kuimba, baba yangu huyo. Sema lazima utaimba. Nimekutoa kwenye Uislamu na hapa lazima utaimba, utatunga mwenyewe kila kitu wewe. Leta mambo.
Kwa macho nimechunguza haya ninayosema, mwisho nikapeleleza ushahidi kupata. Kwa macho nimechunguza haya ninayosema, mwisho nikapeleleza ushahidi kupata. Naamini kanisa letu umelijenga katika umoja. Naamini kanisa letu umelijenga katika umoja, maana umoja ni nguvu, utengano udhaifu. Umelijenga katika umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Karibuni wote wageni wetu, karibu kanisani kwetu, pokea kijiti Baba Mbemba kwa Mwang'onda, pokea pongezi sana wote waumini, michango yenu kanisa limejengwa. Karibuni wote wageni wetu, karibu kanisani kwetu, pokea kijiti Baba Mbemba kwa Mwang'onda, pokea pongezi sana wote waumini, michango yenu kanisa limejengwa. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya shangwe, leo ni siku ya furaha. Naamini, naamini kanisa letu umelijenga katika umoja. Naamini, naamini kanisa letu umoja wetu umelijenga katika umoja. Umoja ni nguvu, utengano udhaifu. Umoja wetu umelijenga katika umoja. Waumini wote tuwe kitu kimoja.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi kwa ajili ya Emmanuel Mwamasage. Baba Mungu akubariki. Huyu mzee huyu anafidia yani. Huu ubunifu wa kufanya kukongoa chupa hii. Nimemwona Mama Momiko hapa, ni kazi yake. Yeye alivyoona kama ameshindwa kupiga huko, akaja na chupa. Haleluya. Lakini ikatengeneza mainnovator wengi sana. Mama Mwaipopo naye akaja na filimbi. Bado mimi nitakuja na zeze kwa sababu umenihamasisha hapa. Haleluya. Mama Saga, Mungu akubariki. Asante. Basi baada ya kusema hayo sasa, Tutapata nafasi ya kupokea salamu. Kuna wakati baba alitaka kumuinua mtendaji wetu. Tunaposema Temeke ni salama, basi kuna watu ambao wanafanya Temeke ni salama. Sisi ni sehemu ya Temeke kwa sababu tuko ndani ya Temeke, mtaa Mkwinda, kata ya Sandali, si ndio? Nawapa nafasi baadhi ya viongozi kusema kwa ufupi sana. Tutasema kwa ufupi, yani ukizidi dakika moja na kunyang'anya maiki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sote tuwe waaminifu. Baada ya hapo itafuata kazi ya vikundi kama ambavyo mmejieleza viongozi wa serikali yetu ya mtaa. Kama ambavyo nimesema, tunaye kaka yetu ambaye Mwang'onda atakuja muelezee zaidi baadaye. Huyu ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya rafiki, hatujawahi kuwa na mtu wa namna hii kwa kweli. Baba, Mungu akubariki. Basi kwa nafasi hii, ende nimeshika maiki, sogee pale usimame upande ule.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awali ya yote, shukuru sana Mungu kwanza kwa kupata mwaliko kuja katika hafla hii mahususi kwa ajili ya kumpongeza lakini na kumuaga mchungaji wetu Baba Fadhili Mwang'onda.
Yes.
Kama ambavyo umeelekeza, nichukue dakika moja, mimi naweza nikachukua nusu dakika, lakini niseme kitu kimoja. Niwashukuru sana uongozi wa kanisa hili, tumekuwa tunashirikiana sana muda mrefu mno, muda mrefu mno katika changamoto mbalimbali, lakini kanisa hili chini ya uongozi wa wakati ule mchungaji Mwang'onda alikuwa linajitolea hata katika shughuli za kijamii, hata katika shughuli za kisiasa, za kimaendeleo. Kwa hiyo hiyo ilipelekea kutengeneza mahusiano mazuri kati ya serikali ambayo mimi ninaiongoza muhula wa pili sasa na kanisa hili. Na nitumie fursa hii kusema kwamba tutaendelea kushirikiana kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu.
Hallelujah.
Lakini bwana mkubwa mmoja aliyemaliza kuimba hapa katika wimbo wake amesisitiza sana upendo. Kwa hiyo na mimi nichukue hadhara hii kuwaomba viongozi wetu wa kiimani, sisi wote wa baba, wa mama, wale wanakwaya, popote tunapokwenda, tusisitize sana amani, hususan katika kuliombea taifa letu la Tanzania. Ukizingatia na situation iliyojitokeza 2025 Oktoba. Yaani tukijazwa amani ndani ya mioyo yetu, changamoto zingine zitapungua au zitakwisha kabisa. Kwa hayo machache, nichukue fursa hii pia kusema tungekuwa hapa na mheshimiwa diwani, lakini amepata dharura, na mimi sasa nimevaa kofia zote mbili, kwa maana mwenyekiti na mheshimiwa diwani. Niwashukuru sana, niwashukuru sana, asanteni sana.
Basi washike mikono angalau wa kwaheri, kuwapa tu mkono hapa. Makofi mengi kwa ajili ya mtendaji. Yes.
Asante sana. Mimi naitwa Saleh Omari Hamisi Lwimbo, lakini wengi wakinijua mwenyekiti Sonda. Ukitumia Sonda itakuwa rahisi zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Alwatan Sonda. Ukitaja Sonda hata mtoto mdogo wa miaka 2 anamfahamu. Makofi mengi tena zaidi kwake. Mungu akubariki sana mwenyekiti, umekuwa zaidi ya rafiki. Mungu azidi kukutumia. Na ndio maana nafikiri umerudi tena kwa awamu nyingine. Tunakuombea ije na ya tatu na ya nne. Haleluya. Yes. Baada wachungaji mimi nitawaweka mwisho. Baada ya kumsikia mwenyekiti wa mtaa wetu, majirani zetu, hivi yule mama mwenye nyumba yetu yupo kweli? Mama yangu yupo? Na? Yupo?
Mama karibu.
Much thanks to you.
Karibu japo useme neno moja tu kwa ufupi. Yuko wapi mama yangu?
Tenda Bwana, hata sasa twaamini utatenda pia.
Asante, asante, asante. Haya. Basi kwa niaba ya majirani wote wote wote, nimesema mzee Ngemera yeye anacheza nafasi zote, ni jirani, ni baba yetu, mlezi wetu, rafiki yetu. Baba mzee Ngemera, sijui kama atakuja mama, utakuja mwenyewe. Karibuni. Karibu.
Serve God. Much thanks to you. Wewe umekuwa mwema, unatenda makuu, maana tumesema mengi, umetenda Bwana, hata sasa twaamini utatenda pia. Tukupa pongezi, sifa nyingi na wenezi wa ujumba na malezi, si wengine tunajua toka Sunday school. Umetulea vyema mpaka tumemjua.
Yes, asante studio. Makofi mengi kwao. Karibuni sana baba zetu na mama yetu.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu nawapenda. Leo hata la kusema nashindwa, kwa sababu hiki kinachofanyika hapa wala sikukitegemea.
Haleluya.
La kwanza kabisa nipende kumshukuru mchungaji pamoja na uongozi wako kwa kunikumbuka mimi. Mimi ni nani katika umati huu?
Makofi mengi kwa Yesu.
Mmenialika, nawashukuru. Sina kitu ila nilileta moyo wangu.
Amen, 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 amen.
Pamoja na afya yangu mbovu, naweza kusema leo ni siku ya kwanza kutoka, nikaona lazima nije hapa. Nisichukue muda mwingi, nirejee tena kusema nawapenda sana. Huo moto mlionao kwa ajili ya kumtumikia Mungu usipoe. Nakushukuru mwenyekiti wa serikali, pengine hata mwaliko ungeudharau, lakini mara nyingi nasikia mambo yako jinsi tunavyoshirikiana. Mungu akubariki. Asante.
Si wengine tunajua toka Sunday school. Umetulea vyema mpaka tumemjua Mungu. Zile hekima, upendo ulionao umetufanya tumuone Mungu ndani yako. Tunajua wewe na Yanga ni tam tam. Mungu wa Simba ukamkam. Tunajua wewe na Yanga ni tam tam.
Haleluya. Makofi mengi kwa ajili ya familia ya Mr. and Mrs. Ngemera. Mungu awabariki na baba tunakuombea Mungu azidi kuimarisha afya yako. Mama, asante sana. Baada ya kuwaita majirani na familia, wazee wetu wa karibu. Asante mama yetu, jirani yetu, rafiki yetu, karibu sana. Nimekuona, karibu mama. Makofi mengi kwake. Huyu naye ni zaidi ya rafiki, ametupokea, lakini pia tumepata na hifadhi hapa. Mkiona soda zinatoka pale, yeye ndo ametupa hifadhi ya kuuza. Sisi ni familia na huyu mama, karibu sana. Anasema yeye hataki kuongea. Karibu sana, wape mikono baba na mama Mwang'onda hapo. Makofi mengi kwa Yesu kwa ajili yake. Emeline anaitwa nani mama? Taja jina lake. Mama Asia ni Zulfa.
Magandi.
Zulfa Gandhi. Mama Zulfa Gandhi, Mungu akubariki. Makofi mengi kwake tena.